Kuna pori la akiba la Selous, lakini kuna viboko wale maalbino, lakini kuna swala la yule mjusi mkubwa ambaye sasa nimeona ile idea imekuwa, naona pale katikati ya mji wa Lindi kwenye roundabout tayari wanaanza kujenga lile lisanamu likubwa.
Na yule dinosaur au mjusi anatokea jimbo la Mchinga, jimbo la Mama Salma.
Very interesting dinosaur. Kabisa, hongera sana. Kwa hiyo mama, tuendelee, uendelee kutunga mkono, tuendelee kushikamana kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri.
Asante sana. Ndio, ndio, ndio. Asante.
Asante. Sasa kwenye hilo hilo Mheshimiwa Mbunge na wataalamu, hii tukifika bungeni, huyu anasema vita ya Majimaji imeanza huku, huyu anasema imeanza huku, huyu anasema imeanza huku.
Asante. Sahihi.
Uhalisia wa vita ya Majimaji imeanza mkoa wa Lindi na sio sehemu nyingine yoyote.
Ndiyo.
Baada ya hapo ndio ikatoka hapa ikaenda maeneo mengine, lakini mwingine anasema unajua imeanza sijui wapi.
Kasambaa maeneo mengine.
Mi kote kule kote huko akisema imeanza Rufiji, Rufiji kwangu. Ukisema imeanza Lindi, Lindi kwangu.
Lindi kwako.
Ukisema sijui wapi ni kwangu. Kama Mtanzania na kama mke wa rais mstaafu, Tanzania yote ni yangu. Lakini tunataka kitu kinachoitwa uhalisia au tunachotaka original.
Yes.
Leo tunapomzungumzia mjusi, tunapomzungumzia dinosaur, dinosaur asili yake ni Tanzania.
Dinosaur.
Tanzania hiyo ni kusini mwa Tanzania, na kusini mwa Tanzania hiyo ndani ya mikoa miwili, mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara. Na katika mikoa hiyo huyu dinosaur anatokea mkoa wa Lindi, na katika mkoa wa Lindi anatokea wilaya ya Lindi. Lindi huko DC wanaita Lindi DC, na Lindi DC anatokea Lindi manispaa ina majimbo mawili, na katika majimbo mawili anatokea jimbo la Mchinga, na jimbo la Mchinga ni la Mama Salma Rashid Kikwete, mke wa rais wa awamu ya 4 Dr.
Ndio. Jimbo la Mchinga.
Jakaya Mrisho Kikwete, kule kata ya Mipingo, eneo la Tendaguru.
Kwete.
Pale ndio original ya dinosaur.
So, sawa sawa.
Hakuna sehemu nyingine yoyote. Na dinosaur yuko Ujerumani, na nilikwenda Ujerumani nikamuona.
Ndio.
Sio nilimuona kwenye ile makumbusho pale Ujerumani.
Kabisa kabisa. Berlin.
Ehe, nilimuona kabisa kwenye makumbusho. Na ndio maana tunapozungumzia hii tunataka ile uhalisia ilianzia wapi?
Uhalisia wapi?
Kama icon ya mkoa wa Lindi, lakini pia tunajenga kituo cha taarifa katika kijiji cha Mkwajuni, ambapo kituo hicho kitakuwa ni maalum kwa ajili ya historia ya dinosaur.
Sawa.
Tutaweka na onyesho la dinosaur, lakini pia mbele ya kituo kile cha taarifa kuna mjusi mwingine tunamweka pale.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini pia tuna plan kwenye roundabout pale Mnazi Mmoja, na penyewe tutaweka mjusi mwingine. Kwa hiyo tunajitahidi eneo hili liweze kutangazwa ipasavyo na kuendelezwa. Kwa hiyo tunaomba tu ushirikiano, tupate support.
Sawa, asante sana. Ushirikiano bado utakuwepo. Jambo kubwa tu ambalo nataka mulichukue na ni jambo la msingi.
Ndio.
Pamoja yule dinosaur ni icon ya nchi.
Yes.
Ni icon ya mkoa wetu wa Lindi. Nikiwa ziarani napata maswali mengi sana. Tena hasa kata ya Mipingo. Kwanza kata ya Mipingo, maswali niliyoyapata, yule dinosaur anatokea kata ya Mipingo. Kwa nini Information Center ipo katika eneo ambalo ni hapo hapo ni kata ya Mipingo, lakini imewekwa Information Center pale Kitomanga?
Tumanga.
Kwa nini haikuletwa kule ambako ametoka? Haya ni maswali ambayo ninakumbana nayo, lakini ninachowashauri wataalamu, basi mkifika. Alafu sasa kitu kingine kikubwa, wanasema wakija wataalamu wanakwenda tu huko moja kwa moja, sisi hatuwaoni, hawatupi taarifa. Naomba kuwapa taarifa wananchi ni kitu muhimu na ni kitu cha msingi. Leo hii pale wanalalamika, wanasema yuko pale na lile ni jimbo la Lindi, alafu anakwenda kuwekwa tena kwenye jimbo hilo hilo la Lindi, huku kwenye jimbo la Mchinga ambako ndio yule anatokea, wanasema wanakaweka kale kadogo dogo tu.
Ndio, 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 ndio.
Tengenezeni mazingira ambayo yatatuweka vizuri. Kama pale mmemweka mkubwa, Na huko kwenye ile nani mtamweka mkubwa pale anapotokea, msiweke kidogodogo. Pale anapotokea wekeni yule mnyama mkubwa, waone na wao wa feel proud, wajisikie kwamba huyu tumemtoa katika eneo letu. Kwa hiyo kama mmeshaandika hizo maproposal mavitu gani kuhusu huyu dinosaur pale, mkasema kwenye information center mkaweke kadogodogo, no, msiweke hako kadogodogo, wekeni huyo dinosaur kwa sababu that is the original. Kwa hiyo mwekeni yule mkubwa Na huko kama mnataka kuweka mkubwa kote waweke wakubwa wakubwa wakubwa, ama sivyo hapo wekeni mkubwa na mtoto wake.
Kubwa zaidi.
Asante.
Sensa ya watu na makazi, Jumanne ya Agosti 23, 2022. Mimi niko tayari. Wewe je? Jitokeze, jiandae kuhesabiwa.